Kwenye maiki ni Uncle Perfect na hii ni Perfect TV Online. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kunipa muda, asante kwa kuendelea kunikubali na kuendelea kunipa muda zaidi ili uweze kunisikiliza katika masikio yako. Hakika sio kwa uwezo wangu au kwa uwezo wa akili niliyokuwa nayo, ni nasema ni Mungu. Maana kila siku lazima turudishe sifa na utukufu kwa yeye aliyetupa sauti ili tuweze kuzitumia vyema. Leo hii ndani ya Perfect TV naweza kufundisha kitu kimoja kwamba usimdharau mtu usiyemjua, huenda huyo ndo kabeba baraka zako. Asante. Unaweza ukashangaa kwa nini nasema usimdharau mtu usiyemjua au unafikiria nini kusema kitu hiki? Hapana, ni kwa namna hii. Watu wengi huweza kufanikiwa kupitia mtu mmoja mmoja na baraka zinakuja kupitia mtu, lakini tujikumbushe kuwa Mungu humtengeneza mtu mmoja mmoja ili aweze kukupa mafanikio yako au aweze kukufikisha sehemu ambayo wewe unaweza ukafanikiwa. Katika maisha yapo mambo mengi ambayo binadamu tumejaliwa, aidha ambayo ni mazuri au mabaya, lakini mambo mabaya ndo ambayo yanaweza kufanya kabisa mtu usiweze kufikia malengo yako au usiweze kufanikiwa kwa njia za kibinadamu. Watu tumejaa sana na viburi, tamaa, chuki na wivu. Hasa tabia ya kiburi ni tabia ambayo huwezi kufanikiwa au huwezi kumpata yule mtu mmoja ambaye kakusudiwa kwa maisha yako. Mfano, unaweza ukamkutana mtu kachakaa kwa maisha yake au hali ya kimaisha alionayo, wewe unahitaji ufahamu zaidi wa kitu ambacho ni kikubwa, na bila ya kujua kuwa yule aidha aliyechakaa ndo anaweza akakusaidia na ukaweza kumpuzia. Hapana, leo hii naomba nikukumbushe na nikuamshe kuwa usikubali kumdharau mtu usiyemjua na usimdharau mtu unayemuona barabarani na usimtusi mtu yeyote au usimpotezee mtu mwenye mawazo positive katika maisha yako. Asante, endelea kufuatilia Perfect TV ili uweze kujifunza zaidi.